Frida Gari ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni askari polisi wa Jeshi la Polisi Tanzania, na nimefahamika sana sana kupitia kazi yangu ya upolisi. Na nikisema kwamba nimefahamika kwa sababu kazi ya polisi ndio imenifanya mpaka mimi niweze kupata chanzo, niweze kupata kuniwezesha mpaka niweze kutoa albamu yangu ya kwanza mwaka 2012 kama ambavyo nilishawaelezea kwenye interviews ambazo zilishapita. Kwa hiyo lengo kubwa siku ya leo kuongea na waandishi wa habari ni kutaka kuutambulisha ujio wa albamu yangu mpya ambayo itatoka hivi soon, na ambapo wimbo mmoja ambao unafahamika kwa jina la Nikumbuke nimeweza kuuachia tarehe 16 siku ya Jumapili. Kwa hiyo huko YouTube, kama unaweza kuitembelea chaneli yangu ya YouTube, au nikuombe ndugu mtazamaji na msikilizaji uende kwenye chaneli yangu ya YouTube uandike jina Frida Gari na utaukuta wimbo wa Nikumbuke upate kuuangalia. Na ukishaingia pale kwenye YouTube usiache kusubscribe na kuniachia comment yako, nifanye nini, nibadilishe nini, niongeze nini ili niweze kuendeleza kipaji cha kumwimbia Mungu. Nina mpango wa kufanya uzinduzi mwezi ujao, labda naweza kusema mwezi wa 9, kama Mungu ataweza kunipa kibali cha kufanya hivyo. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, muendelee kuniunga mkono, muendelee kunisapoti kwenye kazi zangu za uimbaji. Ndio.
Labda albamu yako ina nyimbo ngapi?
Albamu yangu ina nyimbo 7 ambapo nimeweza kuachia wimbo mmoja kwanza, na huku nikiendelea kufanya maandalizi ya uzinduzi wa albamu.
Kuna wasanii wa injili ambao ama wasanii wa gospel ambao umewashirikisha kwenye albamu yako hii ambao unatarajia kuitoa hivi karibuni?
Hapana, bado sijapata nafasi ya kuwashirikisha waimbaji wengine kwa sababu ya mazingira ya kazi yangu, lakini pia na muda, kwa sababu mimi ni askari polisi kama nilivyowaambia, nina ratiba na kwa kweli ninajitoa, na unakuta mara nyingi mimi huwa naingia studio usiku, mara nyingi saa 3, saa 2 mimi ndo napataga muda ambao nakuwa nimeshakuwa free kabisa kwa kuweza kuingia studio na kuweza kuandaa nyimbo zangu kama nataka kutoa album.
Sawa, na labda mafanikio ya albamu iliyopita yamekuwaje na target zako kwenye albamu hii?
Kwa kweli naweza niseme kwamba kwa kweli nimepata mafanikio makubwa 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 kwenye albamu zangu zote mbili zilizopita. Japokuwa si kazi rahisi, japokuwa nakutana na changamoto nyingi nyingi za kutosha kufuatana na mazingira yangu, lakini niseme tu mafanikio ni makubwa na ninayaona na nyie ni mashahidi. Nikianzia nilikotoka na mpaka nilipofikia, kwa kweli ninaona mafanikio ni makubwa. Mpaka nimefikia hii hatua, naweza kusema Mungu ni muweza kwa kweli.
Labda unaweza kutuelezea kuhusiana na mazingira ya uandaaji wa albamu ya kwanza, jinsi ambavyo ilivyokuwa na uandaaji wa albamu ya sasa, utofauti ulikuwaje? Changamoto zilikuwaje?
Changamoto ya albamu yangu ya kwanza, kwanza nilikuwa nina wasiwasi. Niliruhusiwa na kamanda wangu, alikuwa anaitwa Kamanda Balo, lakini bado nikawa natishiwa tishiwa kwamba haiwezekani polisi ukaimba, haiwezekani ukafanyaje, lakini Mungu akanitia nguvu na nikanitia ujasiri, nikaandaa, lakini bado nilikuwa sifahamiki kwa yeyote yule mwaka 2012. Na kama unavyojua sisi waimbaji wa nyimbo za Injili tuna changamoto moja kwamba huna manager, huna mkurugenzi, yani unakuwa wewe kama wewe, yani wewe ndo mwandaaji, wewe ndo uandae hela ya kwenda kufanya shooting, wewe ndo uandae kila kitu. Kwa kweli hizo ni changamoto ambazo kidogo nimepitia, lakini namshukuru Mungu ameendelea kunitia nguvu.
Okay, labda uliwezaje ama viongozi wako waliwezaje kukubalia kufanya hicho unachokifanya wakati ukiwa unawajibika kwa upande wa jeshi la polisi? Na kwa imani ya kawaida watu wanaona kwamba ukiwa polisi labda wewe ndio vitu vingine hivi ama kazi nyingine unaweza kuachana nazo.
Nakumbuka ilikuwa si kazi rahisi. Niliomba ushauri kwanza kwa marafiki zangu, Nilitishiwa na kila mtu. Sikupata support, niseme ukweli kabisa, sikupata support ya mtu yeyote ambaye ni polisi akaniruhusu kwamba nenda uimbe nyimbo za Injili. Kila mtu aliniambia utaweza, utafukuzwa kazi, utafanyaje. Nilifunga na kuomba. Nilivyomaliza siku 7 nikamfuata kamanda wangu anaitwa Kamanda Baro, ndo nikazungumza naye. Nikamwambia ninaomba unipe kibali, nina wito ndani yangu wa kutumika na afande Baro, akawa ameniruhusu. Kwa hiyo kwa kweli ni kama alinifungulia njia. Ndo nikaanza kutumika kama mwimbaji wa nyimbo za Injili mpaka leo ninakubalika na kila mtu, nakubalika na viongozi wangu. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo.
Kwa hiyo ulikuwa tayari kwa lolote kama wangekufukuza ama ingekuwaje?
Unajua kuna mafanikio mengine hayaji kirahisi rahisi. Lazima uwe mbishi wa kitu ambacho unakiamini na kwamba Bwana mimi nina imani naweza kufanya hiki. Kwa hiyo nilimwambia Mungu, kama mimi kweli nimekubali kutumika, wewe nitangulie. Kitakachotokea chochote, ninajua Mungu wewe ndo utakayekuwa umeamua. Kwa hiyo niliamua kwa chochote kitakachotokea. Yeah.
Maandalizi ya hiyo album sasa hivi kuna wasanii wakubwa Injili tutawashuhudia ama itakuwaje?
Nina ndoto kubwa sana za kuwa na wasanii wakubwa mno. Na ninawaahidi sasa hivi kwa albamu hii inayoenda na albamu nyingine, mtawashuhudia wasanii wakubwa sana ambao wananiunga mkono. Mpaka sasa hivi nimeshapata watu ambao wananitia moyo. Kwa mfano nimseme Goodluck Gozbert, nimeongea naye, tumechati sana na akanitia moyo. Kwa hiyo ninaona ni mwendelezo mzuri. Lakini pia kuna Ambwene Mwasongwe niliwahi kuongea naye pia, naye nikaona kama ananitia moyo. Kwa hiyo nina imani nitapiga hatua.
Wito wako ni upi kwa wanaosupport labda muziki wa Injili, mashabiki wa muziki wa Injili Tanzania?
Mimi ninaomba, natoa wito kwa watu ambao wana sapoti au wanatamani kusapoti nyimbo za Injili. Kwa kweli tunaomba sapoti kubwa, kwa sababu sisi tuko sisi kama sisi. Yaani wewe ndo uandae album, wewe ndo utoe hela ya shooting, wewe ndo uandae uzinduzi. Yaani mimi nawaomba watu ambao wako tayari kusapoti kazi ya nyimbo za Injili wasiwe wanatutupa mkono. Tunahitaji support yao.
Vipi kwa wale ambao wanataka kufanya biashara, labda kwamba waweke hela wapate hela?
Nakumbuka kipindi naenda kufanya albamu yangu kipindi naenda kufanya uzinduzi wa albamu yangu ya mwaka 2018. Alinifuata mtu mmoja akaniambia nakutafutia mgeni rasmi, lakini milioni yangu 2 iwe mezani. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo tunakumbana navyo. Mtu anakuambia nakutafutia mgeni rasmi, mgeni rasmi tu, lakini hela yoyote atakayotoa, yani hata akitoa milioni 2 au akitoa milioni 3, ukipata milioni 1, milioni 2 iwe ya kwake mezani. Kwa hiyo bado tuna changamoto ya kuweza kusapotiwa na watu ambao wana hofu ya Mungu ndani yao. Kwa hiyo tunawahitaji, tunawaomba na sisi mtu support, na sisi ni
Sawa, umezungumzia kuhusiana na kina Goodluck Gozbert kidogo kufanya nao kazi, kwa sababu tunajua ni watu ambao wakikupush pia wakifanya kazi na wewe pia utaenda. Au nimekosea kuuliza swali? Nimeuliza yani kwamba
Umekwama, umeuliza sio swali kabisa. Swali.
kuna mipango yoyote ya kufanya kazi na kina Goodluck Gozbert, kwa sababu tumesikia unamtaja na unatarajia anaweza, yani mna mawasiliano naye vipi kwenye kufanya naye kazi?
Na unawasiliana naye?
ndio maana nilianza kidogo kidogo. By the way, Goodluck mimi tunafahamiana, tumetoka wote Mwanza. Kabla jamii ya Dar es Salaam nimefanya naye matamasha kama sio mawili matatu. Kwa hiyo Goodluck ananifahamu vizuri tu. Sema ndo kama hivyo, Mungu akishampa kipaji kumpata kirahisi ni ngumu kidogo. Lakini nimeweza kuzungumza naye na kuwasiliana naye, unaona kabisa ananitia moyo. Kwa hiyo na imani kama itatokea kwamba ninamuhitaji au nikafanye naye kazi, naamini Mungu atafanya njia. Yaani njia kabisa naiona ya kufanya kazi na Goodluck Gozbert.
Umejipangaje kuhusiana na kuingiza albamu yako sokoni? Maana asilimia kubwa wasanii wa Injili, wasanii wa kizazi kipya wanaibiwa sana kazi zao, hasa mtaani. Unaweza kukuta albamu yako wewe umegonga labda nakala kadhaa, ama umepanga kuiuza kwenye digital platform za mitandao ya kijamii. Wewe umejipangaje? Maana wasanii mmekuwa mnaibiwa ibiwa sana kazi zenu.
Kujipanga kwa kweli kwa sasa hivi nimejipanga vizuri, kwa sababu nilishaona hicho unachokisema mwaka 2012 Unampelekea msambazaji, unamwambia kwanza tuna tatizo la kutoa master. Ukimpelekea mtu akusambazie kazi yako anahitaji master.